Bwana PADO MC, mambo vipi?
Bana, safi kaka.
Mapema sana ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi dhidi ya MC Alger siku ya leo.
Ya. Yaani leo naweza kusema leo ndo leo, sikuwa na mwana abebe chepe alifungefunge ushungi kwenye kichwa cha ya Katambe nalo Kariakoo.
Alifunge ushungi. Mna jambo lenu leo wananchi.
Yaani leo wananchi naweza kusema tu kwamba kwanza ni full house mpaka dakika hii ninavyozungumza ni full house kiasi kwamba nobody in nobody out. Kwa sababu gani? Yanga hii mechi tunaitaka kuanzia mashabiki, wachezaji wenyewe mpaka tajiri. Umenisoma? Kwanza natuheshimisha East Africa, kanda East Africa. Yaani mechi ina historia kibao.
Mechi mnaitaka lakini pia Waarabu pia wanaitaka bado.
Tukishinda Mwarabu yeye mwenyewe anajua kaja machinjioni. Ndio maana kocha wao kama ulimsikia anakuambia sisi hata tukipata sare tumeenda.
Sasa nyamo vipi kuona kama jamaa wakaja wakaanza kujiangusha muda ukaenda.
Sisi nataka dakika 25. Dakika 25 za kipindi cha kwanza wakizuia goli mbili watatusumbua.
Hizo za kipindi cha kwanza unazizungumzia.
Lakini dakika 25 limeingia moja mpaka 40 limeingia la pili, kuna 7 au 5 kipindi cha pili.
Mechi iliyopita mapema bado bado mechi iliyopita mapema tu mliruhusu bao
Tumejipata. Unajua mwezi mmoja nyuma Yanga tulikuwa tunajitafuta, tulikuwa tumepoteana.
Kulikuwa kuna tatizo.
Yeah. Lakini tushamgundua mchawi nani na wapi panavuja ili tupazibe.
Mshamgundua mchawi nani?
Na tumepaziba, tunashukuru Mungu, jambo linafanya nini?
Inaenda.
Yanga imewaka. Yaani sasa hivi timu yoyote haitaki kukutana na Yanga. Tumerudi Yanga ile. Umenisoma? Kwa hiyo mimi nafikiri tunagusa, tunaachia, tunaenda wapi?
Robo finali.
Tunaenda kwao.
Bado moja kati ya kitu ambacho kikiangalia juu hali ya hewa kama inataka kubadilika, na wanasema Waarabu kwenye mvua baridi hivi wanakuwa
Sisi tunamfunga Boss Daddy, vua linanyesha nafikiri. Anakufa chuma 4, vua linanyesha. Kwa hiyo sisi tunaruka nao kwenye maji, kwenye matope, kwenye jua, sisi tunao. Yaani tuko vizuri. Kitu ambacho mimi najisikia ufahari kwangu kuona klabu kunikabidhi kitengo cha kufanya hamasa watu kuja kwa Mkapa.
burudani.
Niko na wanangu Machili, huyu ni Yanga Influencers ambaye tumefanya kazi kubwa sana kupita mtaa kwa mtaa kuhakikisha wananchi wananunua tiketi kwa wingi. Na hivi leo tunavyozungumza tunajivunia ndani full house. Ukichelewa utakaa kwenye ngazi, au sio mwanangu?
Kabisa kabisa kabisa.
Utakaa kwenye ngazi. Kwa hiyo ni kazi kubwa kweli kweli.
Kazi kubwa ambayo mmeifanya.
Sasa ni kitu ambacho
Hebu nipe vitu kidogo kwanza pa.
wananchi tumempata huyo goli mashine. Ramovic anawasha moto Jerumani mashine. Gusa achia twende kwao.
Achia twende kwao, gusa achia twende kwao,
Gusa achia twende kwao. Mfumo wa kwanza Dube kuingia.
umfumo
Mfumo hataki bwana na shambulia.
umfumo,
Mfumo hata zile tano zitajirudia. Makolo kung'oa fiti wamezoea. Oh, Ali Kamwe anachekele.
oh, Alikamwe anachekelea,
Mashabiki anashangilia.
mashabiki wanashangilia, GSM wanachekelea, wanachama wanashangilia,
Oh, SM anacheke. Waraja. Eti Dube kaondoka na mali. Tumemisi Chamazizi Pacome humu ndani.
tumemisi supu,
Tumemisi Auchobu ya muda nzengeli.
tumemisi supu, tumemisi supu,
Komeni Diarra boka mjeri.
tumemisi supu.
Ibrahim Bacca Jebu Nondo the captain, kapteni wa makombe. Dube huyo, Dube.
Dube huyo,
Dube huyo, Dube.
Dube huyo,
Kapekecha kaona goli kafunga.
Dube huyo,
Mpasa wa Pacome kauchomeka kafunga.
Dube huyo.
Wananchi tumempata huyo goli mashine.
Pata Jerumani mashine, Ramovic anawasha moto Jerumani mashine.
Ramovic anawasha moto Jerumani mashine. Mama gusa achia.
Achia, twende robo, gusa,
Bwana bado twende.
Achia twende
achia, twende robo.
Bwana wananchi mnajiamini sana.
robo.
Siri ni nini kaka?
Bwana, mimi nikwambie kitu kimoja, siri ya kujiamini ni sisi mashabiki kuiona timu yetu pale Avic Town ikifanya mazoezi kwa kujiamini kabisa.
Kwamba wewe umeshuhudia tizi la
Na mwisho jana tu, juzi tu tumeingia hapo Taifa, tumewaangalia vijana namna walivyokuwa na ile hari.
umelionaje?
Morali imeamka, sawa. Wachezaji wote wapo kwenye match fitness ambayo imekamilika. Wachezaji wote wana energy za kutosha. Kiufupi nikwambie kitu kimoja, ni timu ambayo imejiandaa rasmi kwa ajili ya kuja kutetea East Africa au Afrika Mashariki na Kati. Yaani mtetezi wao ni mtu huyu, klabu hii, yani Dar es Salaam Young Africans inakwenda kupambana na MC Alger, lakini wakati huo wa Dar es Salaam Young Africans inakwenda kuzitetea nchi zaidi ya sita. Tunaizungumzia Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda. Sawa, hizo timu Somalia huko si wapi si wapi vitu yani, sisi wenyewe yani kwanza tumejiweka pembeni kwa sababu sisi tunajijua tayari tumo, lakini kuna nchi ambazo wao hawana nini mashindano.
Na Tanzania ikiwemo, maana mtani tena
Mimi nikwambie kitu kimoja, Yaani Yanga amekuja kulitetea taifa la Tanzania na kutetea East Africa nzima. Niambie ndugu yangu.
Cha kukuibia siri ni kwamba tukishinda leo game tunafikisha points 39.
Naam.
Ina maana katika vilabu bora tutakuwa nafasi ya 5. Makolo anakuwa nafasi ya 20 huko.
Hawajawahi kufika. Na kwanza hawajawahi kufika, hawajawahi kufika, hawajawahi kufika.
Umenisoma?
Wameshinda sana.
Tunakuwa 5 bora.
Wako
Ina maana msimu ujao ukisikia Yanga
Wanasema wao wamezishika sana hizo nafasi.
wewe wameshia ngapi?
nakwambiaje, 5 bora hawakufika.
Wewe mwandishi wameshia ngapi hapa?
5 bora hawakufika.
Hawajawahi kufika hata siku moja.
Sisi sasa tukishinda hii,
Lakini wao wanasema wamekuwa robo finali lakini mara kwa mara.
Tatizo sio kufika robo finali, hizo renki wanazozungumzia wao wameshika nafasi ya ngapi? Yaani tayari wao walishawahi kufika mwisho nafasi ya 7. Wasitake kudanganya watu.
nataka nimwambie msimu ujao usije ukashangaa klabu bingwa dunia Yanga na Madrid.
Hii tunaenda Kweli kweli.
Tukimbomoa huyu, tukaingia robo tukambomoa anayekuja.
Oh.
Yaani usishangae Madrid na Yanga.
Yanga na Madrid. Sasa uone kama hapo bado mtachezea kwa mvua.
Ya. Kuchezea vipi? Si tumejipata mpira uchezi tumboni.
Kwa yoyote yale.
Walikuja wale Osberg wanakumbuka South Africa, wakabaki wanamsifia tu Nzengeli Nzengeli. Na kipindi kile sasa Max alikuwa yuko chini ya kiwango.
Kwenye mnabisha hadi na Madrid.
Nani huyu?
Sio Madrid tu yoyote. Yaani hata huyo Madrid sikapigwa juzi na Barcelona, Barcelona sikampiga Madrid goli 5.
Babu basi. Hata Barcelona
Sisi hawezi kutupiga goli 5 yule.
kagaragazwa, kuna kupigwa na kugaragazwa.
Ni Madrid kweli
Wafanya mchezo.
Madrid kapigwa 5.
anaweza kuwafunga, lakini hawezi kuwafunga goli 5.
Wewe yani kama Barcelona akaweza kumpiga Madrid goli 5, sisi Madrid kwani tusimfunge tena?
Na ukiangalia mpira wa Baka na Yanga kama unafanana fanana.
Unaona?
Sina kwambia, mpira la Yanga.
Mpira la Ramovic.
Ramovic,
Alafu
Mjerumani
Germany, wananchi tumepata goli.
sasa nikwambie kitu kimoja. Watu wa Hispania siku zote hawawezi kabisa kisoka watu wa Ujerumani. Sawa? Nikumbushe tu nyuma, nafikiri miaka kama 4 hivi iliyopita, Baka aliwahi kupigwa na Bayern Munich goli nyingi sana, kama sijakosea vizuri, sio? Kwa hiyo sisi mwalimu wetu ametoka kwenye kitovu cha soka ambacho kinawasumbua sana wa Hispaniola. Kwa hiyo huyo unamtaja Madrid au Baka akitua hapa. Baka akija kidogo amejitahidi atapata draw. Ila Madrid, wewe.
Bwana ndugu yangu, kuelekea katika mechi hii nataka nafahamu swala la kupanga kikosi na la mwalimu. Lakini kwa mashabiki wangu nataka unitabirie kikosi ambacho naamini leo mwalimu Ramovic anaweza kaanza nacho. Tuanze goli namba 1.
Mimi nafikiri golini Diarra kama kawaida.
Unakosea. Anze yoyote tu, si kwetu shega.
Kweli kweli. Anze yoyote tu, si kwetu shega.
Pacome, si kwetu shega.
Hem, tuendelee.
Hakuna kupanga kikosi hapo, anze yoyote tu. Mimi sina kwambia.
Hebu tupe vitu, tupe vitu, tupe vitu, tupe vitu.
Unaona bwana? Akwambia Baleke na Dube, anze nani? Anze yoyote tu, si kwetu shega.
Anze yoyote tu, si kwetu shega.
Pacome na Chama, anze nani? Anze yoyote tu, si kwetu shega.
Anze yoyote tu, si kwetu shega.
Mkude na Babu Kaju, anze nani? Anze yoyote tu, kwetu shega.
Anze yoyote tu, si kwetu shega.
Bwana unataka kuniambia katika mechi hii hata Nkane ikitokea ameanza fresh.
Eh? Yaani aanze yoyote yule.
Yoyote.
Unaambiwa leo Kibwana anamaliza game.
Bwana, nikwambie kitu. Wewe unamtaja Dennis Nkane ndo balaa. Anacheza namba zote kwa solo kuruka juu tu kwenye mawingu. Kimweka golikipa anadaka, namba 2 anadaka.
Waarabu kaka, Waarabu kaka.
Namba 3 anacheza.
Kaka.